Eneo la Pwani linatazamia kuchangia kikamilifu kwa kujitosheleza kwa chakula kitaifa kupitia kiwango kikubwa cha kilimo cha kibiashara. Kwa kushirikiana na sekta ya kibinafsi, miradi ya Galana Kulalu, Bura na eneo la Tana iko mbioni kwa kulenga mahindi, mpunga, sukari, pamba miongoni mwa uzalishaji mwingine wa mazao ya kibiashara. Ili kuimarisha mafanikio haya, serikali ya kitaifa kwa kushirikiana na serikali zetu za kaunti inajenga maeneo ya ukusanyaji bidhaa na kilimo na maeneo ya kiviwanda katika kaunti zote 47, yani County Aggregation and Industrial Parks. Vifaa hivi vitawapa wakulima nafasi za kisasa za kuhifadhi na vituo vya utayarishaji wa mazao yao ama agro processing, kupunguza hasara na hivyo kuhakikisha faida zaidi. Wakati huo huo, tunafufua hifadhi la kitaifa la chakula kwenye halmashauri ya kitaifa na nafaka na mazao ili kulinda taifa letu dhidi ya upungufu wa chakula siku za usoni na hivyo kuhakikisha kila Mkenya anapata chakula kwa bei nafuu. Mafanikio haya ni ya kweli na ya kuonekana na kuthibitishwa kutokana na faida yake kwa uzalishaji wa chakula, pato la kilimo na kuvutia wawekezaji. Ladies and gentlemen, these achievements are real. They are tangible and measurable in their impact on food security, farmer incomes, and investor attractiveness. When I say Kenya is transforming before our very eyes, I mean it because it is real, it is happening. And this change is not confined to agriculture alone. There is also demonstrable, remarkable transformation and progress in housing, in health, in MSMEs, and the digital and creative economy, among other key sectors. We are now ranked as a country as the sixth largest economy in Africa. Our inflation has declined sharply from 9.6% in 2022 to 4.5% last month. The shilling has held steady at 129 shillings to the dollar for over a year, while our foreign exchange reserves have grown from $5.7 billion to $11.8 billion, enough to cover 5 months of imports. And just last week, Global Credit Rating Agency, Standard & Poor's, upgraded Kenya's rating to B, a clear signal that the world sees Kenya as a more stable, more reliable, and better able to meet its obligations.